Mnastuka nini?
Kitu ya kawaida nini hiyo?
Mnastuka nini sasa?
Kitu ya kawaida ni vipi?
Mnastuka nini? Mrelax. Eh? Relax. Msipigane, msipigane, hapana. Si.
Hello, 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 what's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, imekuwa for long sijawapostia, but sasa hivi nimejitosa uwanjani kuwaletea another episode ambapo hivi nimeweza kuitwa hapa hivi kwa airport na this lady ambayo yuko hapa hivi na yuko na mtu fulani kando yake, tutajua ni nani. So akaniambia kwamba Levyne, mimi niko US but huwa naona kazi ambayo unaifanya na ningependa wakati nakuja tuweze kupatana mwanzo, kuna kazi ambayo nataka kuifanyia. So na mimi nikaitikia wito, so I'm here so that tuweze kujua like ni kipi cha kufanya. So guys, mkiangalia hapo hivi tuko JKIA. So ukiweza kuangalia hapa hivi ni muda wa kuchukua wageni na finally this lady ameweza kufika hapa hivi. So I'm here, nataka kujua like kunaenda vipi na itakuwa vipi. So guys, stay tuned, msitoke, remember to like, achilia comment hapo hivyo tujue kunaenda vipi. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Uko salama?
Mm.
So maybe kwa wale wanakutazama huko unaweza sema unaitwa nani?
Naitwa Slice.
Sly.
Mm.
Okay, naye?
Naitwa Becky.
Eh?
Becky.
Becky. Oh, Becky na Sly.
Mm.
Sasa Becky ni nani kwako? Because wewe ndio ulikuwa umeniita hapa hivi.
Becky ni sister yangu mdogo.
Sister yako mdogo.
Mm. Mm.
So amekuja pia hapa hivi.
Mm.
Okay, so ulikuwa umenipigia simu ukaniambia kwamba umekuwa ukiona kazi ambayo unaifanya pale na ni kazi ambayo imekuwa ikifanya nini ikikufurahisha.
Mm.
So ukasema kwamba there's a boyfriend wako ambaye ungetaka tuende kwake tuweze kufanya nini, kufanya a loyalty test kwake.
Mm.
Like nini ilikupush na ukafikiria like unataka kumfanyia loyalty test?
Mm. Cause huyo boyfriend yangu tumekaa 6 years tukiwa pamoja. So nilikuwa majuu namtumianga do. So ndo nilikuwa nataka nione hiyo do yenye namtumianga anafanyanga nini nayo. Mm.
Okay, so like wewe ulikuwa unataka tu umchunguze ujue kama anakucheat ama hakucheat ama vipi?
Eh, nataka tu kumchunguza. Mm.
Na pia unasema kwamba kuna doo umekuwa ukimtumia doo ya kufanya nini jamani?
Mm.
Ya matumizi ya nini na nini ama nini?
Matumizi, renovation ya nyumba. Eh.
Okay.
Mm.
So umesema kwamba mmekuwa na yeye kwa 6 years, si ndio?
Mm.
Okay, in US umekaa for how long?
4 years.
4 years.
Mm.
Okay, kikazi, kielimu ama nini?
Kikazi.
Kikazi.
Mm.
Okay, that's amazing. So guys, huyo amesema anaitwa Sly, amekuwa US for 4 years. Wamedate na his boyfriend, ni boyfriend ama husband?
Ni husband.
Ni husband.
Mm.
Wamekaa naye for 6 years. So hizo 2 years wakakaa na yeye, hizo 4 years akafanya nini akiwa pale. So huwa mna communicate na yeye ukiwa pale?
Eh, sometimes
Video call, voice calls ama nini?
video call. Mm.
Okay.
But sometimes hukuwa analenga simu zangu. Eh.
Nalenga mbona jamani?
Sijui mbona, so ndo sijui mbona huwa analenga.
Okay.
Mm.
Na any maybe mshaikuwa na any challenges pale ama nini ama kitu kingine ama maybe kwa relationships, unajua hizo ni kawaida pia. Nyinyi mshaikuwa nazo?
Eh, kuna siku nimewahi pata akicheat.
Kicheat inamaanisha vipi?
Mm.
Like akiwa na mtu ama vipi?
Eh, akiwa na mtu. Eh.
And what happened?
Nilimuuliza akakana, so mi nikaachana tu na yeye. Eh.
So that means hamku reconcile ama vipi? Because kama umepata mtu akicheat, kuna ile yenye mnaongea na mtu mjue ni kweli alikuwa anakucheat, mkajaribu maybe kutry kusolve ama vipi?
Mm. Eh, tulisolve.
Na.
But alikuwa anakana. Eh, anasema hajai cheat. Mm.
Okay, no problem. So mi kile nawahitajia ni a good thing na nikuulize.
Mm.
What if, unajua in a loyalty test mambo mengi hufanyika.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Unaweza fanyia mtu loyalty test, mambo ifanye nini?
Mm.
Mambo igonge mwamba, mambo iharibike.
Mm.
Kwako ikihappen kama hivyo like utafanya nini? Tuseme tumeenda tukapata ako na mtu ana chat na yeye pale, wanakutana pale, wanafanya mambo pale.
Mm. Ai, mimi, so mi cause hizo vitu zote nimemfanyia ni cheat. Mi nitaacha tu aende. Eh, ama
Si ni uamuzi wako because mtu anaweza kucheat na bado msamehe. It happens.
maybe nione kama amefanya maendeleo, Naweza mhurumia but sioni.
So tuseme uko ready kumhurumia?
Ah, tutaona situation.
Eh?
Unajua siwezi nini? Siwezi sema.
Okay, na maybe other challenges apart from hiyo yenye maybe mshai kuwa nayo pale.
Challenges hakuna. Hiyo tu.
Hamjai kuwa na challenges kabisa, like everything imekuwa ikiwa smooth kila kitu?
Smooth, hivyo tu.
Because najua chenye najuanga kwa relationships kuna kuwa na challenges, unapata apart from cheating mambo inakuwa hapo, unapata vitu mingi zimekuwa hapo hivyo. Unapata wewe umemcheat ama hujai mcheat?
Mi sijai mcheat.
Okay. Na wazazi wenu wanajua maybe like you're together ama like unajua kuna ile mnaweza kuwa na relationship lakini mnaiweka tu kivyenu tu.
Wanajua.
So wanamjua na wazazi wako wanakujua.
Wanamjua.
Okay. So ukimrate unamrate ngapi?
6.
6. Hiyo nne imeenda wapi?
Hiyo ine ndo nataka kujua.
Eh?
Nitamjazia nikimuona.
Eh. Eh. Sasa at least ungeacha ka 1% ka juu kenye una nini unajulia.
Unajua huwezi pea mtu yote.
Eh. Okay. So this is your sister umesema. Umesema unaitwa nani?
Becky.
Becky. So Becky pia umekuwa US ama vipi?
Ah, mi sijakuwa US, nilikuja kumpick.
Umekuja kumpika.
Eh, alikuwa amenipigia nikiwa shule, nikuje nimpick juu hakuna mtu wa kumchukua. Eh, sasa ndio nimekuja kumpick.
Okay. Na wewe unajua huyo bwanake?
Eh, tusha meet, ni sasa ni brother in law. Eh,
Na according to venye wewe unamuonanga like ako fiti kumcheat ama ako loyal ama vipi ama mkutani kabisa ama mnakutananga ama nini na nini?
Sa mostly mi hukuwa na shule na huko ndio nakaa. Sa huko kwake maybe once in a while na sijaimpata pabaya, sa siwezi sema. Eh,
Anything unaweza advise your sister maybe mambo ikienda vibaya?
Mambo ikienda vibaya, nitamsupport.
Aje.
Eh, ako na shoulder to lean on.
Utamsupport kiaje?
Ah, sasa umesema mambo ikienda vibaya.
Eh.
Eh, na si hatu expect mambo iende vibaya. Eh, sa mambo ikienda
Just in case unajua hizi vitu in a low test vitu mingi hu happen.
Eh,
Vitu mingi hu happen. Mambo huendanga wrong sometimes.
mambo ikienda vibaya, ajue mi niko hapo kumsupport. Ah, nitakuwa shoulder to lean on.
Okay. Na uko na mtu?
Ah, mi sina mtu bado.
Eh, unaweza kataa because you are planning pia watu kufanyia loyalty test. Hata pia kuna ile ya simu bado. Unaweza pigia mtu tujue kama ako loyal ama hayuko loyal.
Ah, mi bado sina.
Hauna.
Eh.
Aya, so guys, mmeona amesema hana kama kuna anafanya nataka akujie. I'm joking anyways. So the thing is ni kwamba tutatoka hapa hivi tuende. Umemwambia kwamba unakuja?
Sijamwambia.
Because tunataka
Nilikuwa nataka kumsurprise.
Okay. Na maybe I'm sure umembebea kakitu hapa hivi ama vipi?
Nimembebea kitu.
Eh.
Niko na surprise zake mingi.
So that's the time like ukimpata ako loyal unamsurprise now. And then there's something ambayo ulikuwa umeniambia about wedding.
Tumeplan wedding.
Na yeye.
Na yeye.
Like it was kitu ambayo ulikuwa ushamwambia ama kitu umeplan. Unajua ukisema tumeplan wedding unaweza pata umeplan wewe na wazazi wako mnataka kufanya wedding. Ama vile ulikuwa umekaa naye chini ukamwambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Hapana. Tumeplan si tu wawili.
Wewe na yeye.
Mi na yeye. Ndio saa ndio nilikuwa nakuja huku, ndio saa wazazi tuliinvolve wazazi.
Na maybe mahari amelipa ama hajalipa ama ni ile come stay ama nini?
Amelipa mahari kidogo tu.
Kidogo tu kwani namaanisha aje kidogo tu?
Kidogo. Hiyo ingine sijui sasa atamalizia kusha nini.
Okay, no problem. So guys, kile kiko hapa ni kwamba Sly alikuwa US na amesema kwamba walikuwa wamepanga yeye na mtu wake watafanya kitu inaitwa wedding. Akasema kwamba yeye anasema akija hapa hivi they will plan na ajue kama ako loyal wafanye nini? Wafanya wedding. So tuko hapa hivi, tunataka tutoke hapa hivi tuende hadi pale nyumbani. Tukifika nyumbani we confirm je, ako loyal ama hayuko loyal. Tukipata ako loyal tunafanya nini? Tunafanya that thing. So guys, just stay tuned at Levyne TV, ensure kwamba unafanya kitu ni kusubscribe na tujue mambo inaenda vipi. So Sly, mimi I'm wishing you all the best.
Na I'm hoping kwamba kila kitu kitaenda fresh. Sawa?
Sawa.
In relationship anything happens at any time for any reason and with a reason. Sawa?
Sawa.
Yeah, so guys, natoka hapa hivi, stay tuned, msitoke, remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, stay tuned.